Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Mimi naitwa Rama Ndano Finest mjini sina shamba, niko na ndugu yangu Lugano, mtoto wa Israel, mzee wa black and white, wengi wanamuita hivyo. Kaka kwema?
Kwema, mambo yanaendaje?
Safi, ni siku nyingine tena.
Ah, Mungu ni mwema sana ndugu yangu. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Niambie.
Bana, tuanzie hapa. Weekend ilikuwa ya moto.
Tuanze kumshukuru Mungu kwanza. Mungu ni wa kwanza kabla ya mambo yote.
Sasa ndio maana nikakuuliza ni kwema.
Kwema, Mungu ni mwema na tunamshukuru kwa sababu tumeamka salama na uzima na afya. Kiukweli kabisa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu kama unajua kuna watu wako hospitalini, lazima uanze kusema Mungu asante, na kama kuna watu wameshakufa wewe uko hai, lazima uanze kusema Mungu asante. Kama kuna watu wana njaa, wako kwenye maumivu makali, alafu wewe uko fresh, kusema Mungu asante. Kwa mimi nasema Mungu asante kwa sababu ya neema yake ambayo amenipa ya kuwepo, lakini pia kuwa na matumaini ya mafanikio ya maisha yangu.
Sawa, tuanzie hapa. Weekend ilikuwa ya moto, lakini katika weekend hiyo mchezo wa mwisho ulikuwa ni wa Young Africans ambapo walicheza na Silver Strikers. Baada ya ule mchezo, rais wa Young Africans Jenerali Said alisikika akisema kwamba watamtambulisha kocha mpya na wakafanya hivyo. Na jana ni siku yake ya kwanza akiwa mazoezini, vikao vya hapa na pale na kocha msaidizi ambaye amemkuta, lakini pia baadhi ya wachezaji. Kocha Pedro ni Mreno huyu, mtu wa Portugal, mguu wake wa kwanza akiwa na Dar es Salaam Young Africans leo dhidi ya Pamba Jiji. Unadhani anatakiwa azingatie vitu gani hasa akiwa kama kocha mkuu ili iwe ni good starter kwake kuelekea mashindano mengine yote?
Kwanza, mara baada ya kutangazwa kwa kocha Pedro Gonçalves, kulikuwa na mambo mengi ambayo yaliibuka ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba huenda mwalimu ndani ya Yanga asifanye vizuri. Lakini kuna upande mwingine unaonekana kama matarajio yamekuwa makubwa sana kwa kocha huyo pia kufanya vizuri. Kwanza mimi nikiri kabisa kwamba Yanga wamemwajiri kocha mwenye profile kubwa, kwa maana ya kocha ambaye alipeleka Angola kwenye hatua ya robo finali kwenye mashindano ya AFCON yaliyofanyika pale Cote d'Ivoire, Ivory Coast, na kuifikisha timu kwenye nafasi hiyo ilikuwa ni sehemu ya kuonyesha kwamba ni kocha mkubwa. Kwa hiyo Yanga tunataka tukasema kwamba ameenda kumchukua kocha ambaye ana profile kubwa, kocha ambaye ukimuona unasema yes ni kocha. Lakini kocha huyu ambaye ana profile kubwa ni kwenye upande wa timu za taifa, umenielewa? Kwa hiyo kwenye upande wa taifa, kama ndo Taifa Stars ingekuwa imemchukua mtu kama Pedro kuwa kocha mkuu, no doubt tungejua kuna kitu anaenda kukiongeza. Kuna namna ambavyo watu lazima waelewe kitu kimoja. Kuna tabia za maisha, sawa na mtoto wa kishua, umezoea kuishi maisha ya kishua, unakula saa 8, unakula unakunywa chai saa 4 au saa 3, unakula kingine saa 7 au saa 6, saa 8 au kingine, chakula cha usiku saa 2. Ni tofauti na mtoto wa Uswahilini ambaye mlo wake ni mmoja au miwili tu, nao ya kudandia dandia, hana uhakika nao. Kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo yes, Yanga wamemtambulisha kocha na kashaanza kuifundisha timu, lakini ndani yake kuna vitu vingi ndani ya kocha Pedro Gonçalves. Kitu cha kwanza kabisa, Yanga wamecheza gambo. Wamecheza gambo kwa maana moja tu, inaweza katiki, yani yeye anaweza kafanya vizuri ndani ya Yanga au asifanye vizuri. Lakini kwa upande wangu mimi naona nafasi kubwa sana ya kocha Gonçalves kuto kufanya vizuri ndani ya Yanga, kuna nafasi kubwa sana kuliko kufanya vizuri.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza ni kocha ambaye hajawahi kuwa kocha mkuu. Tunanielewa?
Sababu ya kwanza.
Hajawahi kuwa kocha mkuu wa klabu. Ametoka Sport CP pale Ureno. Alikuwa kocha wa under 17, under 20 na under 23. Ni profile kubwa, na ukizungumzia mtu aliyefundisha kwenye level kama hizo pale Ureno, ukimpa timu yako ya taifa za Afrika, maana yake ni mtu mkubwa. Ureno umetuacha mbali sana sisi kama taifa, hasa kwenye timu za taifa umetuacha mbali sana. Kwa mtu ambaye amefundisha timu za under 20, under 23, under 17, Ureno, afu amekuja kufundisha timu yako ya taifa, ni hatua kubwa sana. Na kafundisha pia Angola, kafundisha under 17 na under 20 pia kwenye timu za taifa za vijana. Lakini baadaye akampandisha kwenda kwenye timu kubwa, kwa maana timu ya taifa ya Angola. Na kama unafahamu Angola pia wanazungumza pia Kireno, nao ni watawaliwa na Ureno. Kwa hiyo mazingira yake hayakuwa mazito sana na kafanikisha kwa maana ya kufanya vizuri. Sio kama unanielewa vizuri.
Ya nakusoma.
Yeah. Kwa hiyo sasa kilichokuja baadaye akaifanikisha timu kwenda kwenye hatua nzuri zaidi za kimashindano. Umeelewa? Yanga wakaona kama amefikisha hapo anaweza akafaa pia kwenye upande wa timu yao. Mahesabu ambao wameyapiga Yanga ni mahesabu ambayo ni magumu. Ni mahesabu ambayo yanaweza katokea, lakini hatua ya kutokea ni asilimia chache kwenye mafanikio. Kocha aliyefundisha timu za taifa, kuna mfano, kuna kocha anaitwa Joachim Low, alishawahi kufundisha Ujerumani. Sawa? Alifundisha Ujerumani kwenda kufundisha vilabu vingine huko kakwama. Kwa sababu gani? Tabia za kwenye klabu na tabia za kwenye timu za taifa ni ngumu. Ila mtu ambaye akatoka timu ya taifa kwenye vilabu akaenda timu ya taifa ni rahisi sana, kwa sababu anapata urahisi zaidi. Yaani kutoka kwenye klabu ukienda kwenye timu ya taifa, yani unapata urahisi kuliko kwenye klabu. Kwa hiyo mazingira ambayo anaenda kukutana nayo kocha Gonçalves ni mazingira ambayo ni magumu sana kwa upande wake. Aanze kupanga daily to daily activities za klabu.
Lakini huoni kuna kocha ambaye kamkuta pale Patrick Mabedi kama akiwa anasaidiana naye?
Of course inawezekana ni advance nzuri sana kwa Patrick Mabedi, lakini pia ni kocha ambaye naye kwenye ligi ni mgeni. Toka ameingia Patrick Mabedi naye hakuwahi kusimamia kama kocha mkuu kwenye ligi ya Tanzania. Ila of course akiwepo Afrika Kusini amesimamia Kaizer Chiefs, si unanielewa? Kwa hiyo sio kocha ambaye usemi hawezi kutoa chochote kwa kocha mpya. Lakini pia kuna kocha mwingine ambaye ni Pedro pia. Pedro, kuna mapedro wawili pale. Kocha msaidizi naye anaitwa Pedro, ambaye yeye kashaye kufundisha kwenye level za klabu. Anawezekana experience za vilabu inaweza kumsaidia. Lakini kocha mkuu wa klabu ya Yanga hajawahi kuwa kocha mkuu wa vilabu. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa Yanga. Kwa hiyo hawa Mabedi, Patrick Mabedi na Pedro, kocha msaidizi ambaye anafahamika kama Pedro, anaweza kana na msaada mkubwa kuliko kocha mwenyewe. Kocha anaenda kuwa pia mwanafunzi kwenda kufundisha vilabu ndani ya Yanga. Na Yanga hiyo ambayo tunaizungumzia ni Yanga ambayo inaenda kwenye hatua ya makundi. Ipo kwenye hatua makundi sasa hivi. Bado tu draw haijafanyika, hajajua atacheza na nani. Lakini hata huko kwenye mashindano makubwa kwenye ngazi ya vilabu hajajua kuna tabia zake huko pia. Unacheza game kwa namna gani? Unapocheza timu ya taifa kwa mwaka mzima unaweza kucheza labda mechi 6 tu. Za kirafiki kadhaa, huku back to back kila siku uwafanye wachezaji wa improve, ufanye logistic za analysis, uangalie maendeleo kila siku.
Huko ziko back to back.
Unasafiri kwenye timu nyingine, hakuna sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mwalimu inawezekana akutana nacho kigumu sana. Mimi kwangu mimi ni shabeti. Mwalimu hana muda mrefu wa kupata lawama ndani ya kikosi cha Yanga.
Leo Young Africans ana kibarua dhidi ya Mtibwa Sugar.
Yeah.
Itoshe kusema kwamba Pedro Gonçalves kwamba ni mechi yake sasa ya kuangalia namna ambavyo anacheza, ubora wake, ama ni mapema sana tuendelee kumpa muda, hii ikiwa ya kwanza, lakini isitoshe kutoa hukumu ya moja kwa moja.
Mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, kwanza siamini kama anaweza kasimama kama kocha mkuu kwa sababu ya muda ambao kaingia kwenda kuifundisha, kaingia kutambulishwa. Katambulishwa Jumamosi, Jumapili siku ya kazi, Jumatatu ndo siku, Jumapili ilikuwa sio siku ya kazi, Jumatatu ndo siku ya kazi. Sidhani kama vibali vyote vitakuwa vimekamilika kwa muda huo mchache. Kwa hiyo naamini kuna wakati wa kusubiri. Inawezekana mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar asiweze kusimama kama kocha mkuu kwa sababu vibali naamini vitakuwa havijakamilika vyote. Kwa hiyo bado tutategemea kuona mbinu za Mabedi, hata kama angekuwa amekamilisha vibali vyote, bado ana kuwafahamu sana wachezaji kwa muda huu ambao ameshafika. Lazima itabidi atumie mfumo ambao Mabedi aliutumia kwenye mchezo dhidi ya Silver Striker. Kwa hiyo bado mbinu za Patrick Mabedi zinahitaji kuchukua hatamu kwenye kuhakikisha kwamba Yanga inacheza huo mchezo vizuri, kwa sababu bado mbinu zake za kocha kwa mchezo mmoja ambao wametambulishwa jana kwenye mazoezi, sidhani kama hata mbinu zitakuwa wachezaji wameshajua. Of course anaweza kagundua mapungufu fulani na kuwapa morali wachezaji. Kitu ambacho nakitegemea zaidi ambacho anaweza kabadilisha hata kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ni ile morali ya wachezaji. Wachezaji anapoingia kocha mpya huwa wanaanza kujiresume wao wenyewe.
Nataka kuonyesha
Kila mmoja anatamani kuona kwamba inawezekana mwalimu huyu akapendezwa na mimi, hebu nionyeshe uwezo wangu. Kwa hiyo hata Mtibwa Sugar huenda wakaenda kupata dhahama kubwa sana katika mchezo, ni kwa sababu wakimuona yani kila mchezaji ambaye yuko Yanga atataka kuonyesha kwamba mwalimu katika chaguo lake la kwanza mimi niwe namba moja. Umeona? Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu ambao Mtibwa Sugar naamini wanaweza kukutana na kimbunga ambacho kinaenda kuzoa mpaka vumbi mwisho wa siku, kwa sababu ya wachezaji kutaka kumuonyesha mwalimu. Lakini mbinu ambazo zitatumika ni za Mabedi.
kwenye kile ambacho Young Africans wanakitaka. Walimtimua Romain Folz kwa sababu wanashinda, lakini mpira haulizishi, kwa maana kwamba kuhitaji pass, mpira ambao unatembea pasi za chini mpaka wanafika kwa mpinzani kama ambavyo ilikuwa awali dhidi ya Gamondi na wakina Nasreddine Nabi. Unamuona huyu Pedro anaweza kufanya hicho ambacho Young Africans walikuwa wanakitaka.
Pedro anaweza kukumbana na ugumu sana kwa mechi za mwanzoni, hasa kuinject mbinu zake mpya. Mechi za mwanzoni akisema badilisha kila kitu, anaweza akajiingiza kwenye lawama mapema sana, kwa sababu hata mwalimu Romain Folz inawezekana hata zile lawama tu kwa watu walikuwa wanamuonea, kwa sababu ulikuwa ni muda mfupi sana ambao kwanza timu aliingia nayo kwa maana ya pre-season, lakini pia kwanza harakati za kuifanya timu aicheze kama unavyocheza wewe haiwezi kuja kwa siku mbili, haiwezi kuja kwa michezo miwili. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni namna ambavyo Yanga wanatakiwa, mashabiki wa Yanga waendelee kwa uvumilivu kumpa nafasi mwalimu ili kama ni lawama zije kwenye lawama kwake kwamba kashindwa kuinject. Huwezi kumlaumu mwalimu kwenye michezo hata mitatu au minne mwalimu mpya, kwa sababu atataka kwanza atumie mfumo wa mwalimu mpya ambaye anautumia, alafu aanze kuingiza mbinu taratibu. Kikubwa kwa sasa hivi kwa mwalimu Pedro Gonçalves ni kupata matokeo. Yaani hicho ndio kitu cha kwanza, kupata matokeo. Hizo mbinu ambazo ataanza kuingiza itabidi aingize taratibu. Hata wachezaji ambao atawatumia, hata watumia wachezaji wengine wapya tofauti na wale ambao wameona wakitumika, ambao wameaminika kwa sasa. Ila hao wengine wataanza kumuonyesha kwenye mazoezi kwamba anaweza kuongeza kitu kingine kwa mchezaji fulani kwa mbinu hii. Kadri atakavyokuwa anacheza kwenye mazoezi, lakini pia atakavyokuwa anacheza kwenye ligi, yule ambaye atakuwa anaenda kumpa matokeo mazuri ndiye ambaye ataenda kuona huyu anaweza kumtumia. Kumbuka walimu huwa wanaweza kumpata mchezaji kutoka kwenye mazoezi akamridhisha kwenye mazoezi kwa sababu timu iko kwenye rhythm. Kuna kipindi anaweza akafanya mabadiliko wakati mchezo unaendelea kwenye mchezo wa ushindani, akambadilisha, akampa mtu mwingine nafasi kidogo, akamuonyesha kitu bora zaidi cha yule niliyemtoa. Hata kama dakika 10 zimebakia za mwisho, akafunga goli au akaasisti au akaonyesha ubora zaidi kwenye mchezo mwingine, anaweza akamwamini kwamba hebu anza huu mchezo. Na akienda kuonyesha ule mchezo vizuri, anaweza kucement ile imani kwa mwalimu kwamba huyu ni mchezaji wangu. Kwa hiyo mimi naambiaga siku zote, ili mwalimu apate first 11 acheze michezo miwili tu, yani, au mchezo mmoja ukawa na first 11. First 11 kwa kocha huyu ambaye ni mgeni, anategemea wachezaji ambao atawaamini ndani ya michezo hata mitano ndo anaweza akapata first 11 yake kwamba huyu ni chaguo langu kwa sababu yuko consistency katika michezo mitatu mfululizo, bado namtumia na ananipa kitu kilicho bora. Huyu ni chaguo langu la kwanza. Huyu amenipa kwa asilimia kadhaa, lakini anaridhisha. Chaguo lingine, huyu hajanipa hii, kwa bado anaendelea kuchagua. Kwa hiyo mwalimu Pedro atakutana na changamoto za kwanza kuzoea ligi, kuzoea wachezaji, kuingiza mifumo mingine mipya kwenye mbinu zake hizi ili iweze kuleta impact ya mafanikio. Kwa hiyo kuna kitu cha kukifanya.
Shukrani sana.
Asante.